Unasema
Leta sadaka yetu.
Nimeenda nayo na semaje? Manga. Eh? Eh? Ni nyinyi mlileta? Eh? Ni nyinyi mlileta?
Amekuja kufanyaje?
Eh?
Amekuja kufanyaje leo?
Ile sadaka imefanya nini kwenu? Eh? Eh? Hiyo sadaka ilifanya nini kwenu?
Tunakufa!
Mnakufa.
Tunakufa!
Eh? Kwa hiyo alipotoa sadaka nyinyi mnakufa.
Tumemchezea miaka mingi.
Eh? Saizi mwisho. Eh? Simuondoke.
Kiherehere chake kaja huku.
Eh? Kwa hiyo mlitaka ateseke. Eh? Mlitaka ateseke tu. Asije huku. Mmenaswa sasa.
Tumemtesa.
Mmenaswa leo. Ni kama Nese Rebe nasema mwisho wa mateso. Sadaka inanena kwamba hatateseka katika jina la Yesu. Raka makapoko. Eh?
Unahangaika nini?
Yupi anahangaika?
Wewe hapa.
Nyinyi au mimi?
Wewe suka utulie, unahangaika na watu wa nini?
Kwani nahangaika? Mbona nimerelax?
Unahangaika na watu wa nini?
Eh?
Kwani unahangaika na watu?
Unataka nihangaike na wanyama? Yesu alikufa. Usinipige. Yesu. Eh? Yesu alikufa kwa ajili yake. Eh? Yesu alikufa kwa ajili yake. Sasa tumwache wapi?
Mwache huyu, mwache tu huyu jamani, mwache tu huyu hapa,
Eh? Sadaka yake inaongea.
mwache tu huyu,
Sadaka yake inaongea.
mwache tu.
Damu ya Yesu pale msalabani inanena mema kwa ajili yake, ya kwamba hafai kuteswa tena. Moto pite, moto pite, moto pite. Nasema ni mwisho wa mateso kuanzia sasa. Usiteswe tena. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite. Yes. Usiteswe tena, na nguvu za Mungu zikufunike. Usikie amani na furaha ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako yote, kwa jina la Yesu.
Ulevi.
Hii ndio mmesababisha ulevi.
Ndio, ndio, ndio mama Katarika.
Eh? Sababu mama yake atalika.
Arika.
Nyinyi ni kina nani?
Ndio.
Eh?
Arivya watoto wake.
Nyinyi ni kina nani? Eh?
Sisi hutujui wewe, hutujui tena, tumempa magonjwa, magonjwa kumfilisi.
Yeah. Nyinyi ni kina nani? Nyinyi ndio mlisababisha mpaka kata.
Ndio tunamfilisi, tunamfilisi kama sisi, atakuwa kama sisi tu.
Magonjwa gani? Eh? Hata
Amekuja anaringa na magari, ana watoto na nane nane nane, hakuna.
eh? Eh?
Tumemfunga sisi, tumefunga na mtoto wake kabisa, tumewafunga, tumewafunga.
Magonjwa gani ya kufilisi ambayo mmeachia kwake?
Rika, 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 kansa, tumempa kansa, ndio kansa, ndio amekatwa ziwa, amekatwa ziwa.
Eh? Magonjwa gani mmeachilia kwake? Eh? Ni nyinyi mmempa.
Taki tena akasema eti mimi ni mwimbaji, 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 ataimba wapi? Tumekataa basi, tumekataa.
Nyinyi kina nani? Nyinyi kina nani?
Ataimba kama nani? Wataimba kama nani? Hakuna.
Eh?
Tumekataa. Piga upofu kwenye jicho, Piga kwenye jicho. Ndio.
Operation ya jicho ni nyinyi mlisababisha.
Tumepiga, ndio sisi. Ndio. Ndio.
Makatanisa.
Ndio, hataimba tena.
Mliingiaje kwenye maisha yake?
Rika rika rika.
Mliingiaje kwenye maisha yake?
Njia tunajua sisi, ujue huijui wewe, huijui wewe.
Ifunuliwe leo. Ifunuliwe leo.
Tumeingia kwa siri, siri zetu sisi.
Kupitia njia gani? Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Rika rika rika
Mlipitaje kwake? Mlipitaje kwake?
kwenye vyakula, vyakula anavyokula, anakula kwa watu para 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 baba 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 baba.
Kwa hiyo
Vile vyakula sisi ndo tumeingia kwenye vyakula sisi.
yani kupitia vyakula mkaleta kansa. Jicho.
Jicho ndio eti anaimba. Eti mwimbaji.
Nasema moto upite leo. Moto upite leo. Moto upite leo.
Tumezuia huduma yake basi, tumezuia huduma.
Moto ulie. Moto upite. Moto upite. Moto upite.
Kwani ameimba tena? Kwani ameimba tena? Ameimba tena.
Nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite.
Rikarabo ripapapapa rikarabo santarabo ribasaya.
Nguvu ya Mungu ipite. Roho Mtakatifu, choma kila uovu wa adui. Choma kila uovu wa adui. Choma kila mkataba wa adui. Yes, nawatoa. Nawatoa. Nawafungua watoto katika jina la Yesu. Wafunguliwe kuanzia sasa.
Wanalewa mpaka amekuwa vituko.
Wawe huru kuanzia sasa. Roho ya ulevi ninaiondoa. Roho ya ulevi ninaiondoa katika jina la Yesu. Achia watoto.
Hawatafanikiwa, tuwakamata, tumewakamata, tumewafunga.
Achia watoto. Achia watoto. Wanafunguliwa leo.
Anaringa eti watoto, watoto, watoto.
Wanafunguliwa leo. Wanafunguliwa leo. Wanafunguliwa leo. Shike kitovu hapo. Haya, nawatoa.
Ripa
Nawatoa kwenye hiyo roho ya ulevi.
rika
Watoke, watoke, watoke. Haya, watoke. Wamsaidie mama yao. Wamtunze mama yao kuanzia leo. Na wafungua. Roho ya ulevi ondoka. Roho ya ulevi ondoka. Roho ya ulevi ondoka katika jina la Yesu. Wanaachiwa, wanaachiwa, na hakuna ugonjwa tena utakaosimama kwenye huu mwili katika jina la Yesu. Hiyo roho ya upofu inayoachiliwa kwake na ikemea kwa jina la Yesu. Kila gonjwa, kila teso, mwisho kuanzia leo katika jina la Yesu. Nimevunja vifungo vyenu vyote kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu,
Yes, yes. Nena, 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 nena.
umekuwa haki Mungu, nakushukuru.
Yes. Nena, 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 nena. Rapa kapoko chakatana. Nena, nena. Nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite kukupa hatua nyingine tena. Kukupa hatua nyingine tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Rebe mezito monta raba makapoko seketeni katika jina la Yesu Kristo. Umefanya kazi gani toka mwanzo?
Nimechoka, unanichosha, unanichosha, unanichosha.
Nakaposa. We nani ambaye umechoka?
Nimechoka.
We nani ambaye?
Nikwambia nimechoka. Hivi kwa nini? Kwa nini lakini unasumbua kwa
We nani ambaye umechoka? Moto upite, moto upite, moto upite. Ribra moko poko sakataniza. Zopra moko poko sakataniza.
Easy, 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 easy.
Likete.
Unajifungua za nini? Unafungua akili za nini?
Easy.
Hizo unazishika. Kwani ulifungua babake?
Nikamosi.
Unategemea nini? Unategemea nini?
Nye.
Sisi tulishakwambia? Si tulikwambia?
Mlisemaje?
Tulikwambia hawataki kuishi na huyu baba anatakiwa afe.
Sasa tunafungua akili zake.
Si ndio maana yake? Hizo akili ulizofungua sasa. Ulizofungua sasa. Ndio hizo sasa. Ndio hizo tunatafuta. Tunamtaka huyu baba. Tunajua huyu akiondoka nguzo kweshine.
Katika jina.
Imeisha hiyo, imeisha na hao wengine maliza kabisa.
Sasa si tumeshaomba hata kufa taishi. Ayasimulie matendo makuu ya Mungu. Hata kufa ayasimulie matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu. Roho ya mauti iliyoandaliwa katika ulimwengu wa roho naipiga kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Rabra maka poko sakata. Na afanikiwe katika kila jambo. Afanikiwe, afanikiwe katika kila jambo, katika kila jambo, kila eneo.
Afanikiwe, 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 afanikiwe.
Afanikiwe, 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 afanikiwe.
Maana yake nini? Maana yake nini? Wewe unajua maana ya mafanikio? Unajua, unajua afanikiwe sasa. Afanikiwe. Akifanikiwa alafu alafu wewe. Hapana, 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 hapana.
Anapoingia afanikiwe, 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 afanikiwe. Kama roho yake ifanikiwe, kama roho yake ifanikiwe, afanikiwe, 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 afanikiwe.
Akifanikiwa, unajua mafanikio, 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 alafu iweje? Iweje kwa nini?
Nasema afanikiwe, nasema afanikiwe, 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 afya yake kama roho yake inavyofanikiwa.
Kwa mfano iweje haya mafanikio? Afanikiwe leo, afya yake iweje? Afya yake iweje? Mafanikio alafu afanikiwe, alafu iweje?
Imeandikwa, imeandikwa.
Mrefu
Yes, afanikiwe. Achia, achia, achia neema zake zote, achia baraka zake zote, achia kwa jina la Yesu, achia rama katonoza za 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 na akamilishe hilo duka katika jina la Yesu. Kila kitu kikamilike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rabra makatonosa rebe. Mafanikio kila upande, mafanikio kila upande. Achia hiyo mikono katika jina la Yesu. Ondoa hizo connection zenu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila eneo litakasike. Mokotonomo, safisha, damu ipite, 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 damu ipite. Hiyo mikono naitakasa, hiyo mikono naitakasa kwa jina la Yesu. Damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite. Yes, yes, be free. Mokopoko seketinishi katika jina la Yesu. Rabamakapose.
Eh? Wa. Huzuni. Mm? Alisikii nini?
Sauti yangu.
Mm. Umesema nini ambacho hatujasikia? Mm. Ha?
Nilisema kanisa liombe, liombe juu ya njaa, lakini mmekaa kimya
Mm.
kimya kimya kimya. Watoto wangu wanakufa na njaa.
Mm.
Njaa, njaa.
Mm.
Njaa.
Yes.
Watoto wangu wanakufa, wanakufa.
Mm.
Kanisa lisikii,
Naomba
lisikii,
naomba rehema.
lisikii, lisikii.
Yes, Lord.
Kanisa lisikii, hawatii sauti yangu,
Mm.
hawatii sauti yangu. Afrika haitii sauti yangu.
Mm. Tunaomba rehema. Yes, Lord. Rabra makositanasi. Oboko. Kumbuka. Kumbuka rehema. Kumbuka rehema Bwana. Kumbuka rehema. Katika jina nakapositanas. Adabramas. Oh, Jesus. Yes. Turehemu Bwana. Yes. Sema Bwana.
Sadaka ya nini?
Ametoa sadaka.
Kwa nini anatoa sadaka?
Na wewe kwa nini unashikilia mikono? Akiwa naomba, kwa nini mikono inawasha?
Sadaka.
Eh? Kwa nini mikono inawasha akiwa naomba? Eh?
Hatutaki sadaka anazotoa, anatoa sasa hivi sadaka, anatoa sadaka.
Kwa hiyo mmefanya nini ili asitoe sadaka? Eh?
Hatuwezi kumzuia kutoa tena.
Hamwezi kumzuia.
Hatuwezi kumzuia kutoa.
Kwa hiyo kwa nini anapoomba mikono inawasha? Eh? Kwa nini anapoomba mikono inawasha?
Huyu hataki kutulia, hataki kuacha kuomba.
Eh? Kwa hiyo mikono kwa nini inawasha? Nani anasababisha? Eh?
Alipokea hela jana.
Ehe. Kwa hiyo alipopokea hiyo hela, eh? Alipopokea hiyo hela nini kikatokea? Eh? Kuwasha mikono na kupokea hela vina uhusiano gani? Eh?
Achana na mikono bwana, achana na mikono.
Mikono ina nini? Kwa nini iwashe? Eh?
Sababu nyingi,
Sababu mojawapo nini? Eh?
mojawapo uchumi.
Uchumi umefanya nini?
Tunaushikilia bado, tunashika.
Eh? Mnaushika. Ndio maana ya mikono kuwasha.
Yes,
Mmeishikaje sasa? Eh?
tukishika ya mume wake, si tumeshika ya kwake,
Na anapotoa sadaka sasa nini kinatokea? Eh?
anafanikiwa kwa kiwango kidogo.
Kidogo. Lakini kiwango kingine mmeshika.
Tumeshikilia kile kikubwa
Na ile alipotoa sadaka ya mume wake,
ya mume wake. Mume wake naye ameanza kupata hela.
ameanza kupata hela.
Sasa tunajaribu, unajua tukati tamaa.
Yeah. Kwa hiyo
Tabia yetu sisi hatukati tamaa.
okay. Kwa hiyo kiwango kikubwa kiko kwenu.
Kikubwa mno,
Kwa hiyo hata hiyo anayeileta hapa kama sadaka
bado kidogo sana huyu.
ni kiwango kidogo sana.
Ni kiwango kidogo. Sadaka anayetakiwa kutoa huyu
Ni kama shilingi ngapi?
ni nyingi sana, ni hela nyingi sana, ni sadaka nyingi sana, lakini ameanza vizuri, kwa sababu kila hata shilingi 100 akipata fungu la 10.
Ambazo ndio mnazichukua.
Na hapo ndipo anatumaliza sasa.
Na sasa si mnajua
Ameshagundua siri ya kukaa kwa Mungu.
na kazi ya fungu la kumi si mnaijua?
Tunaijua sana, na ndio maana tunajaribu kumzuia, maana si tunajaribu.
Ni kupiga wanaokula,
Tunazuia kwa mume wake, tunajaribu kwake, maana ameanza sasa kutoa kila kitu anachopata fungu la 10.
ni kufungua milango na kufungua Na malimbuko alileta zile mboga.
Malimbuko alileta na zilienda vizuri kweli. Mwenyewe anashangaa.
Za kama Musa hakutaka kitu kibakie, leo nawapiga milango yake.
Mikono yake iache, lakini hii mikono hii mikono hii mikono ikifunguliwa hii.
Nasema mikono, uchumi ndio nautaka. Nasema uchumi ndio nautaka. Moto nini?
Unajua shida yetu nini? Sio yeye kupata hela.
Shida nini?
Hela yake nini? Hela yake inafanya
Ndio shida. Shida anaweza akapata hela nyingi, lakini zinafanya nini?
Zinafanya nini hizo hela?
Za huyu zinafanya nini?
Anaupenda ufalme wa Mungu,
Okay. Kwa hiyo anapoleta hapa
si anajenga ufalme.
anajenga ufalme. Na akijenga ufalme nini kitatokea kweli?
Kwani hujui? Haujui?
Haya, pokeeni kinachotokea sasa. Napiga wanaokula, napiga, nawasha moto, nawasha moto. Kila aliyeshikilia uchumi wake, kila aliyeshikilia uchumi, kila aliyeshikilia uchumi wake, kila aliyeshikilia uchumi wake. Haya, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, teketeza, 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 teketeza. Yes, kila aliyeshika uchumi wake. Moto pite, moto pite, moto. Unasema kiko wapi?
Kiwanda Kiko wapi? Tumekizuia.
Kwenye ulimwengu wa roho. Ana kiwanda.
Kiwanda.
Ni kiwanda cha nini?
Cha nguo.
Cha nguo. Mmekizuiaje sasa?
Tumekizuia, hujui tunazuiaje?
Yeah. Nafungua milango ya kiwanda.
Tumezuia hicho kiwanda.
Madirisha ya kiwanda.
Kikubwa sana.
Leo kinafunguliwa. Leo kinafunguliwa.
Unajua kazi ya hicho kiwanda?
Ni nini? Ni kazi gani?
Huyu ni mtumishi.
Kwa hicho kiwanda kitafanya?
Kitasimamia.
Yes. Kitasimamia utumishi.
Ndio vita tulionayo juu yake.
Na sisi tunataka kuhubiri Injili. Mimi mnazuia kiwanda. Kama mlivyo
huyu anadharaulika kwa sasa. Lakini hawajui alicho nacho.
Madharau yao. Sasa kile alicho nacho na kifunua katika jina la Yesu.
Akitoki kirahisi hivyo. Kitatokaje kirahisi sasa?
Leo mtajua yupo aliyefanya kazi kubwa ili sisi tuchukue kirahisi.
Aache kuomba basi.
Makatata sasa, si ndio rahisi huo?
Aache kuomba. Aache kuomba.
Nasema kuomba ni lazima. Ombeni hata sasa mjaomba, ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Usifunge masikio, pokea Injili. Anasema ombeni bila malizia, ombeni bila, anasema pepo malizia, ombeni bila kukoma.
Yaani huyu vita vyake, vita vyake, vita vyake.
Moto pite, moto pite, Ehe, vikoje hivyo vita vyake?
Ana vita huyu sana.
Kwani nani hajui? Sijui ya mapepo wabaya na wakuu wa giza wenye mamlaka ambao nawatandika sasa. Achia, achia.
Hatuachi, tumeachia kwa kiwango kidogo sana.
Nini? Uchumi.
Uchumi.
Kwa hiyo kila kitu mmeachia, lakini uchumi mnang'ang'ana.
Uchumi, uchumi, uchumi.
Maombi mnaachia, lakini uchumi, Nasema moto upite.
Maombi tutaachia, lakini hatukati tamaa.
Musa alipotoka Misri walichukua fedha, dhahabu.
Tunajua.
Si ndio? Nawakumbusha, yaani mnajifanya viziwi nyinyi. Haya, nawakumbusha, ndivyo inapokuwa kwake huyu Yesu mwana kondoo wa Mungu.
Hatuachii uchumi, hata tukiachia hatuachii wote.
Nasema wote.
Hatuachii wote.
Musa alisema hata kwa watoto tutachukua.
Tukiachia wote, huduma aliyopewa ataifanya.
Si ndio?
Hatutaki sasa.
Hata sasa ameanza kuifanya.
Na anaifanyia wapi unajua?
Si
Boma ambalo halikuwa na hivi vitu. Yeye anavileta vya nini?
kwenye hilo boma.
Anavileta vya nini?
Leo vinakuja. Leo huyu
Na ndio vita alivyo navyo.
Mokopoko sakata. Rebre mezi.
Huyu angekuwa mbali sana.
Nizo zomokoto. Ribre mokopo.
Ashukuru, amshukuru Mungu wake amekutanisha.
Niko posa.
Tungemmaliza huyu.
Nizo zomontatadaka.
Tungemaliza.
Hakuna kumalizwa. Nyinyi ndio mnamalizwa.
Tungemaliza.
Nyinyi ndio mnamalizwa Makapoko sakatata.
Na watoto wake na mume wake.
Namaliza mizimu ya boma. Namaliza miungu ya boma. Namaliza kila kitu kwa damu ya Yesu. Yes.
Chimbuko la hiyo boma.
Damu ipi?
Sio dini, ni kivuli. Wako kwenye dini.
Wako kwenye dini.
Lakini ni kimvuli. Chimbuko
ni nini? Dini imeungana na chimbuko.
Havijaungana ila ni kimvuli.
Kivuli kinachoiziba chimbuko.
Yes.
Kwa hiyo dini inatumika hapo.
Dini haitumiki. Ila kwa nje ni dini.
Kwa ndani
ni kitu kingine.
Ndugu yangu. Kitu gani hicho? Chimbuko.
Si mizimu.
Ni mizimu.
Yes.
Kwa hiyo mizimu imevaa dini.
Mizimu, ibada ya sanamu. Sasa huyu ndo anajaribu kuomba, eti kuomba kwenye boma alilolikuta liko hivyo, anaomba. Anamwaga sijui damu, sijui damu, kila siku damu, damu. Anajua damu inafanya nini hiyo?
Inafanyaga nini?
Na ndio vita alivyo navyo.
Damu inafanya nini?
Tunamchukia. Tunamchukia.
Amependwa na Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haya.
Tunamchukia.
Achia hilo boma.
Achia hilo boma.
Nani achie sasa? Nani achie?
Si mizimu mnaachia kupitia umoto.
Tuingie wapi au tukae wapi?
Mtajijua. Lazima moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Mizimu achia, mizimu achia, mizimu achia, mizimu achia. Ramakata. Napita kwenye hiyo nguzo ya mizimu, naipiga, naipiga. Kuanzia leo boma watu wanaanza kuokoka.
Sio nguzo bwana. Nguzo, nguzo, nguzo inatoka makaburini.
Makaburini ndio kwenye madhabahu yao. Moto upite.
Madhabahu wanamwaga maziwa na vitu vingine.
Yes, moto upite, moto upite, moto upite kwa damu ya Yesu Kristo.
Maziwa. Sasa ile damu anayomwaga huyu kila siku
Inaharibu.
inaharibu.
Yes. Leo
Na ndio vita alivyo navyo.
na hizi sadaka nazotoa
Hizi sadaka ndo hatutaki kabisa.
zinateketeza, zimeletwa sasa. Msiyemtaka kaje.
Eti fungu la kumi, fungu la hata shilingi 100 anatolea fungu la 10.
Litaka ipotezee. Moto pite, moto pite, moto pite.
Hatumtaki huyu kwenye ile boma.
Na sisi hatuwataki kwenye hilo.
Hatumtaki, hatumtaki.
Kwa jina la Yesu. Ninyi ndio hamtaki.
Hatumtaki.
Yes, naachilia nguvu ya Mungu.
Kwani si kwetu.
Naachilia nguvu ya Mungu pite.
Hatumtaki huyu, hatumtaki.
Nguvu ya Mungu ipite. Aya, ondoka, ondoka.
Angekuwa mbali angeachana na sisi.
Lima niko bosoto.
Aachane na boma la watu.
Ameletwa kwa kusudi. Katika jina la Yesu. Nalifungua hilo boma.
Na amepigwa vita sana.
Nalifungua hilo boma. Nalifungua hilo boma. Yes, Roho Mtakatifu pita sasa. Wanateketea, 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 wanateketea. Malizika. Furika mama, nena, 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 upige maadui zako. Hakuna mzimu utakaoweza kusimama mbele yako. Na kupaka mafuta mabichi. Yes. Atatatatatatatata mabichi kwenye hiyo mikono, mafuta mabichi kwenye akili.
Kwani ametolea fungu la 10?
Makaposa.
Tunampa hela anatolea fungu la 10.
Nani aliyempa hizo hela?
Wifi yake.
Sikuzitolea sasa.
Wifi yake.
Na mpaka wifi anakombolewa leo.
Nimempa.
Yes.
Anatolea fungu la 10.
Si ndio?
Hela yangu.
Yes. Niko moto. Moto huo unafuata. Moto unafuata. Moto unafuata. Moto unafuata. Moto unafuata. Moto unafuata. Yes. Na wifi naye akombolewe. Boma zima linaachiwa. Utumwa huo umekwisha sasa. Boma limeachiwa. Mwanamke ameamua, boma linaachiwa. Wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Achia, achia. Nguvu za Mungu zipite. Yes. Nena, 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 nena. Furika. Yes, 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 yes. Hallelujah.
Si nilimpenda tu.
Sasa nini? Yaani unampenda mtu unaingiza mawe.
Si alikataa kuolewa ukoo wetu.
Kwa hiyo ukaingiza jiwe. Uliingizaje jiwe sasa?
Nilimpenda tu nikamwingizia hilo jiwe.
Upendo wa shetani. Huo ndio upendo wa shetani. Kuingiza mawe kwenye matumbo ya watu. Ndio upendo kwako shetani. Liliingiaje hilo jiwe?
Najua mimi, najua mimi.
Unajua? Leo tunakuchoma. Toa hilo jiwe.
Huwezi, huwezi bwana. Wewe tu ni wewe tu.
Nasema kuna malaika aliondoa jiwe.
Huwezi bwana. Huwezi, huwezi, wala huwezi tu.
Lile jiwe lililofunika kaburi la Yesu.
Huwezi. Utalitoaje sasa? Utalitoaje wewe?
Yuko malaika.
Utalitoaje?
Namleta yule malaika.
Palipi?
Aliyevingirisha lile jiwe la Yesu linatoka sasa, linatoka.
Amna Bwana,
Malaika, toa hilo jiwe. Nasema toa hilo jiwe, linatoka leo, linatoka, linatoka, linatoka kwa moto, kwa moto, kwa moto. Yule yule malaika aliyeliviringisha lile jiwe lililomfunika Yesu, rapa kaposata. Haya, litoke hilo jiwe, litoke. Tajua mlivyoliingiza. Toa hilo jiwe kwa jina la Yesu.
Kazi tumemfunga.
Mikono yake inakufa gani?
Asipate kazi.
Mlimfungaje?
Tulimkamata tu tukamfunga kabisa, asipate wala hela, asipate kazi yoyote.
Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Msikanyage mtu wangu. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Atatatatatatatata. Yes, yes. Nokopokota. Rapa makasi. Kila kitu kifunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Au huru kuanzia sasa. Apakate mtoto, sawa? Nasema apakate mtoto. Nimetamka kuanzia leo ukoo unafunguliwa.
Atapakataje sasa? Sisi tumekataa asiolewe.
Asiolewe. Sinamwita mume wake sasa hivi. Wewe mwanaume njoo. Njoo wewe mke. Njoo. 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 Namwita, namwita, namwita. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa damu ya Yesu. Njoo wewe mwanaume. Yes, ukoo mzima unafunguliwa. Nena, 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 nena. Furika, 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 furika. Yes, kuanzia leo hiyo laana ya ukoo ya kutozaa inaondoka, ya kutolewa imeondoka kwa jina la Yesu. Rapa pakata na mfungua mume wako aje katika jina la Yesu. Utaolewa katika jina la Yesu na utazaa kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa 97.3 Shalom FM, shalom shalom, na karibu sana katika kipindi cha Kaa Uweponi, ikiwa tayari ni 4:05, saa 4:05 kwa saa za Afrika Mashariki. Naitwa Zaki Simbaya, karibu sana, tuko kwenye kipindi Amenaswa Zimesikika. Mishonari, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa, Mungu ni mwema.
Habari za Easter.
Easter safi sana.
Basi karibu tufungulie kipindi.
Baba, asante kwa uwezo na nguvu zako. Asante kwa rehema zako na nguvu zako. Nakushukuru kwa jinsi unavyotupigania usiku na mchana, usivyotuacha. Mungu mwaminifu, nalitukuza jina lako Kristo. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Nyinyi mnaita Easter, sisi tunasema Pasaka.
Yeah.
Ndio, ndio.
Amenaswa zimesikika, mtumishi wa Mungu.
Amenaswa. Kazi inaendelea. Yeah. Unajua wengine hatuna cha sikukuu wala cha nini. Cha msingi kazi ya Mungu inaendelea.
Amen.
Nilipotoka outing ya Namanga, ndio angalau nijikuta niko hewani. Yaani sijui nipate muda gani wa kutulia. Nikiwa kwenye gari nakuta simu message, kumbe nazo nyingi kweli.
Za kutosha.
Anza wa kuwajibu, kujibu majibu, kupokea simu na kadhalika. Kwa kweli dunia inamhitaji Mungu. Ndio maana Yesu akasema, Bwana, mavuno ni mengi ila shida watenda kazi Ukuta watu tu wamekaa eti nimeitwa, nina huduma ndani yangu.
wachache.
Hafanyi chochote.
Anza kufanya huduma.
Anza. Sababu kile anajiuliza nitawapata wapi?
Nitaanzia wapi?
Anza na hicho kidogo ulicho nacho.
Amen.
Yeah, utaona kweli Mungu anakutumia. Kuna uhitaji mkubwa sana. Ukiwa na kiu utamuona Mungu. Ya, tumeona amenaswa ya kwanza. Imesemaje?
Afe. Afe.
Nani huyo afe?
Huyu aliyekuwa anatoa sadaka.
Yeah. Unajua alikuja mara ya kwanza alitoa sadaka. Sasa akarudi tena asema, mtumishi, tangu nimetoa sadaka
Mambo yamekaa vizuri.
yamekaa vizuri, lakini mwili unauma.
Okay.
Unaona? Ikabidi aje tena kufanya check up. Hata hospitalini ukipewa dozi
Kienda ndivyo sivyo unarudi.
unakunywa unakuta vidonge vinakuletea kichefuchefu. Unarudi. Anasema tangu vidonge hivi hali chakula sasa. Basi kamwombea tena, ndio anasema yani alichofanya anatakiwa afe. Kwa hiyo ndio unaisikia hiyo afe, operation kama hiyo. Kwa hiyo usije ukafikiri kwa sababu unamtolea Mungu kwamba uko salama sana.
Unatakiwa uzidi kuendelea kuomba.
Ndio maana anasema vaeni silaha zote za Mungu.
Amen. Amen.
Mwingine anaanza kulalamika, juzi tu nimetoa sadaka, ona mwili unavyouma. Nafikiri umefanya kitu kizuri.
Umempiga adui.
Kuna mahali amepigwa. Kwa hiyo naye anajaribu kujiponya mahali.
Na wenyewe ni ving'ang'anizi.
Nimesikia pale nasema sisi tabia yetu hatukatagi tamaa.
Kuona sisi pia tusio tukishatoa tusione kama vile imeisha. Tunaendelea.
Endelea.
Amen.
Yeah. Kuna nyingine inasemaje?
Amevalishwa pete.
Amevalishwa pete.
Ano, wana ulevi. Mama yake ndo alikuwa anaombewa. Wakasema huyu mama yake watoto wake wamevalishwa roho za ulevi, wanalewa mpaka yani wanakatisha tamaa ukiwaona.
Huyo mama alikuwa ni mtumishi. Yeah. Yule ambaye wamempa na ugonjwa wa kansa nini.
Magonjwa Na wanasema ameshakatwa ziwa
Yeah, sema amekata ziwa tena.
na bado amefanyiwa operation ya jicho.
Yeah. Yaani alinieleza hospitali alizopita. Lakini sasa kumbe
Nyuma liko tatizo.
ni sasa hebu fikiria huyu mama angewahi mapema.
Alafu mahali mimi nimechoka zaidi mtumishi ni mahali hiyo kansa na magonjwa yote yamepitia. Chakula. Wale tunaopenda kula. Unakula wapi?
Nani nakupa chakula?
Maana wengine kila anakopita, wale wananipenda sana, wamenipa chakula.
Swaga. Kuna maulidi swaga, kuna Pasaka swaga.
Kuna sijui nini sherehe sherehe unapeleka tu.
Swaga. Watanionaje? Wakuone wanavyokuona.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunatakiwa tuwe nayo makini, yani tuongozwe na Roho
Na si tu kwenye vyakula unavyopewa, kwingine we mwenyewe unaenda kununua.
hapo sasa.
Umeingia hoteli fulani, ndani unasikia kabisa mbona kama sisikii kukaa hapa, ondoka.
Yeah.
Ni ndani unapewa taarifa.
Ni vizuri sana tuwe makini sana na mambo kama haya.
Amen. Amen, amen. Kwa hivyo tuwe makini na vyakula.
Yeah.
Lakini pia nyingine, huyu alianza kusema nimechoka. Akasema hafanikiwi.
Hafanikiwi, amechoka.
Yaani hizo roho sasa zilikuwa zimeshapelekewa moto, zimechoka. Alafu baadaye sasa ndo akaanza kusema hafanikiwi.
Ndio ile sikia afanikiwe, wenyewe wanasema hafanikiwi, afanikiwe, afanikiwe. Unajua kazi ya shetani au tunaposema mpinga Kristo, yani anapinga chochote ambacho Kristo anataka
Kiwe kukupa au ameshakupa.
Na nashukuru ilikuwa ni leo asubuhi tulikuwa tunaombea jambo hilo hilo. Na kweli kuna roho ambazo hazitaki ufanikiwe kwa chochote. Yaani mtu akikuona tu kuna kitu umefanikiwa kwake. Uliona ile Yohana mlango waraka wa 3 wa Yohana mlango wa kwanza ule. Anasema nataka ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo.
Katika mambo yako yote. Ifanikiwa wapi?
Sasa shetani ni kinyume. Anasema napenda ushindwe katika mambo yako yote.
Katika mambo yako yote.
Unaona hiyo ndio vitu ambavyo vinafanyika.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tukaambiwa tuombe kwa habari ya njaa, kanisa halisikii, Afrika haisikii sauti yangu.
Sauti.
Unajua kuna kitu ambacho kanisa lazima liamke. Siku hizi vitu vingi tunapanga tu, kwa mtu umejisikia unapanga, tujue kuisikiliza sauti ya Mungu. Unaweza ukaona mambo ni mazuri tu, lakini kumbe Mungu anakiona kitu cha mbele pa. Na Mungu hafanyi mpaka tumeomba.
Tumeomba. Kwa mzigo.
Mungu anafanya kupitia sisi. Shetani anafanya kupitia wanadamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la muhimu sana kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu anasema nini juu ya kanisa?
Amen.
Mungu anasema nini juu ya nchi yetu? Kuna hali gani ambayo adui anaiandaa? Mfano kama
Na kwa habari ya njaa, mtumishi, tayari kuna mataifa mbalimbali ya Afrika, nchi mbalimbali tayari zinapitia hiyo tatizo la njaa.
nilisikia Somalia sijui watoto laki ngapi. Lakini wanapopata matatizo Somalia, sisi tusije tukajiona tuko salama.
Ya, tukajisabia haki, kumbe tuwaombee wao na pia tujiombee sisi.
Unajua nilipokuwa nakuja toka Namanga, ukicheki mara kuanzia Donyo Sambu kuelekea huko, yani kumepauka.
Ni pakame,
Waliojaribu kupanda mahindi ndio na, lakini ukiangalia hapa tukija Ngaramtoni wapi kuko vizuri.
mvua imepiga piga.
Sasa unaweza ukaona siku yetu hapa mbona mambo yako vizuri, kumbe kuna watu huko.
Demand itakuja, itakuwa kubwa.
Mama mmoja akawa ananiambia pale Morogoro, jamani nimepanda hakuna kitu kimeota. Jamani maharage yangu ndio yako stage hii. Kwa hiyo unapoomba, hebu angalia kwa mapana zaidi. Usiangalie tu kwenye gorofa umechungulia unaona kijani, hii mvua nayo. Kuna wengine hawapati hiyo mvua.
Amen.
Kwa hiyo ndio Mungu alikuwa anatukumbusha sasa, kanisa langu hamuisikii sauti yangu.
Mbona hamuombi?
Ya, mbona muombe? Na mimi namshukuru Mungu, nimekuwa sasa hivi hata kwenye ibada zetu tunazozifanya tunaisikia sauti ya Mungu mara nyingi. Unajua manabii feki ndio wameharibu hii system ya nani watu manabii. Unajua ndani ya kanisa Mungu ameweka vipawa mbalimbali. Kuna wengine anaota ndoto, mwingine ni nabii. Kukiwa na ujumbe ndani ya kanisa, utasikia tu mtu anasimama, anapelekewa maiki pale, anatabiri juu ya kile kinachotakiwa ndani ya kanisa. Yaani Mungu anaongea. Lakini sasa hivi ratiba zenyewe za ibada, kikitoka hiki sijui, ukitoka hii, ukitoka hii, ole wako, usikike mtu ana hivi. Yaani mimi nikiangaliaga ibada na hivi, Mungu akiwa na message hivi ataipenyeza wapi?
Ana message kutoka mbinguni.
Watu ratiba ishaandikwa, iko namna hii, iko fixed.
Iko fixed.
Unaona, wanamsubiri tu nabii ndio awatamkie. Mungu anatumia vipawa vingi, naweza kawa yule amefungwa macho. Na nimshukuru Mungu katika ibada ya Namanga, tuko katikati ya ibada, nilikuta mtu kasimama kwa nguvu. Sasa kwa sababu ndio vitu nilikuwa navitamani sana, nikasema mpelekee mic yule. Akaanza kuongea kwa habari ya lile kanisa kwamba kuna hiki na hiki, mnatakiwa mfanye hivi na hivi, mwende hivi na hivi. Yaani watu walimshukuru Mungu. Na baada ya kutoka pale wengi wakatamani wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Tukaanza tunawaombea. Wengine wazee wa kanisa nini, watu wakaanza kunena kwa lugha. Hiyo ndio inaleta uamsho ndani ya makanisa.
Amen.
Kwa hiyo kuna viratiba viliturujia ambazo vimemfungia Roho Mtakatifu kufanya kazi. Ni mpaka tufike mahali kwanza yule kiongozi wa ibada ajue kwamba Roho Mtakatifu huwa anaongea katika mazingira fulani, mwekee mazingira fulani. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanatakiwa wafundishwe na wavipractice, wavifanyie zoezi ili nguvu za Mungu zionekane na Mungu aseme, kanisa liisikie sauti ya Mungu.
Amen. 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 Hallelujah.
Na mfano asubuhi maombi yote ya Morning Glory niliyokuwa naongoza, tayari kuna watu waliniletea mafunuo kama ile njaa, tukaombea njaa, shule, mambo makafara. Mwingine akasema nimepewa mpaka jina la mtu, nataka atoe kafara watu 100. Unaona? Akasema hamna shida, si dawa ni kuomba. Nikawa namuombea kijana fulani wa chuo kikuu fulani, ananiambia yani sisi kuna wanafunzi huwa wanakufa vifo vya ajabu ajabu, lakini watu wanasema kabisa sasa hiyo tayari wamechukua wenyewe. Nakuta tu ghafla damu zimeanza kutoka puani nyeusi nini na nini, mtu kaondoka. Ndio nikasema no, kanisa tuwezi tukakaa kimya. Mi taarifa yoyote utakaoniletea Lazima niishughulikie kiroho.
Amen.
Kimwili wanajua watakaoshughulika, lakini chanzo ni rohoni.
Mm.
Tukishughulika rohoni, ni lazima huku mwilini kutakuja tu.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kutakuja tu. So nafikiri huyu aliyetaka kutoa kafara watu 100, yani tayari dili imeshasanuka tayari.
Amen. Amebumburuka.
Yani shetani ukishamgundua tu, hola, kapita, hana chake tena.
Okay. Nyingine hapa ikawa mikono inawasha na wakasema huyu ametoka kupokea hela,
Yeah. Unajua huyu alisema kwamba akiwa naomba, ile akianza maombi alikuwa anasema maombi sema na siku yake, anakuta mikono inawasha sana.
na wakasema tukishika mikono ya mume wake si tumeshika ya kwake.
Ehe. Maana nikasema huyu anajitahidi kutoa na ana tubiashara twake. Anasema sasa kwa nini iendelee kuwasha? Sema huyu pesa yake ni kubwa sana. Yaani hata hiyo anayotoa ni kidogo, lakini kilicho upande wetu ni kikubwa mno.
Ni kidogo sana.
Kwa hiyo ndio maana shetani eneo la uchumi anang'ang'ana kufa na kupona.
Na wakasema ni kwa shida sio kwamba akipata, shida ni akipata itafanya nini?
So kupata hawana shida. Wako tayari wakupe hata mahela kibao, uwe unalewa ba. Ni wewe unakuta ba, yaani ukienda ba hukosi, alafu hukosi pesa kwa ajili ya kunywa.
Watu wamejaa.
Yaani na mama mmoja sasa, yaani anaweza mtoto wangu aondoke hapa hana hela, lakini anarudi yuko chakali.
Watatokea kukunywesha.
Sababu nini? Yuko kwenye idara zao.
Inabidi na sisi tupendane.
Lakini pata hela uipeleke mahali sahihi. Ya, kuna rangi utaona. Maana wanajua inafanya nini kwenye ufalme. Kwa hiyo wengi watu wamedhibitiwa uchumi wao, sio kwa sababu ya kwamba sijui hawana bidii au nini. Shida adui anajua wanakopelekaga hizo pesa.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana kama kanisa tufanye bidii. Mimi nakwambia mtu akiwa anatoa sadaka, maombi hayo lazima yawe ya nguvu sana.
Mm. Mm.
Sio mchezo. Ni vita ile.
Mm-hmm.
Ni vita katika ulimwengu wa roho. Adui yuko tayari akuache uombe, akuache, lakini kwenye hela.
Mm. Yaani hataki uombe matokeo yaonekane.
Ehe. Yaani ukiwa unaleta hela zako kwenye ufalme, ni vita umetangaza. Kuzimu yote inasema hakikisha yule kiwanda chake, mradi wake. Kwa hiyo mtu anapotoa sadaka yake, ni lazima kuwe na muda maalum wa kuomba.
Amen.
Na maombi sio ya nenda kwa amani, ni maombi kweli ya kupigana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na huyo huyo akaendelea akasema, huyu kwanza vitu vyake vingi vingekuwa vimeachiliwa, shida ni anaomba kwenye lile boma. Lile boma wana dini, lakini dini ni kama kimvuli.
Unaona eh?
Mm.
Ndio maana kuna dini zina ustaarabu kibao, lakini ndani zake zimejaa mizimu. Unaona?
Mm.
Ukiona dini ina msalaba, unaona? Ndio anasema dini walionayo ni kivuli, lakini cha ukweli kweli kweli ni mizimu.
Mizimu.
Sasa peleka sadaka hapo.
Amekuja sasa mama ambaye anamtaka Mungu wa kweli.
Ehe, kaingia kwenye hilo boma.
Wifi anasema kwa nini? Hadi mimi nampa anatolea kikumi.
Wifi kampa, chukua wifi yangu. Saa ngapi kapeleka we. Hizo ofa ofa hizo mnazopewa, leteni fungu.
Eti hadi 100 anatolea kikumi.
No, huyo mama nakumbuka alilima mboga zake, akaleta malimbuko sukuma wiki, alileta mfuko kabisa, tukala watumishi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na anakuambia hiyo mboga imemuingizia pesa hata. Kwa hiyo kuna vitu tunavidharau na kuvipuuza, lakini kujiconnect na Mungu ni kitu cha muhimu sana.
Amen.
Mapema. Mimi nakwambia hata kama unakaona katani, unaona kama yule mama mpaka amekatwa ziwa, watoto wamepigwa na nini hivi, angegundua tangu mapema asingefika huko kote.
Kabisa.
Asingefika huko kote. Nilikuwa namwombea dada yangu mmoja hapo, anasema, nikasema baada ya maombi haya marufuku kutumia mafuta ya upako, maji ya upako.
Mm.
Lazima tuambie masharti.
Yeah.
Si hata hospitali ukiambiwa hii dawa usinywe pombe.
Wanapewa. Usinywe maziwa. Mm.
Nyingine usinywe pombe, usifanye hivi.
Mm.
Sasa na sisi maombi yetu tunatoa masharti. Yaani ukiomba na Radio Shalom, usipakae mafuta wala kukanyaga mafuta yanayoitwa ya upako, wala usinywe hayo maji.
Mm. Mm.
Unatutibulia maombi yetu.
Mm.
Unaona?
Akasema mtumishi, nina katoni
Ana katoni ya maji ya upako.
ya mafuta ya upako.
Katon.
Kato.
Maanake ni yake na familia yake na watu wake.
Mume wake alikuwa anamwonea huruma mke wake. Sasa akasema dawa hapa sasa katoni.
Katon. Da.
Ili yani sijui ndugu yangu.
Na yanavyouzwa gari.
Mimi nakwambia. Nao sasa manabii feki wanaijua siri. Wanajua tu kwamba hapa tunawapiga changa la macho. Tunaingiza hela tu. Kwa hiyo mtu kwa sababu mtu anapita kwenye shida, yuko radhi atumie hela yake yote kwa ajili ya hiyo.
Na bado tunaiba vitu vyao. Afanye chochote apone. Amen. Amen. Na ya mwisho, huyu alimpenda akamwingizia jiwe tumboni.
Yaani upendo mwingine jamani.
Upendo wa mapepo.
Anakuwekea tu. Unaona? Sasa ndio akikupenda anataka uwe mganga wa kienyeji. Huo ndio upendo. Kwa shetani ni upendo kukutesa. Lakini asante Mungu alitupenda akamtoa mwanae pekee ili kila amwaminie awe na uzima. Huyu mama ni ukimwona tumbo lilikuwa kubwa. Nasema nini? Wewe ni mjamzito? Kumbe ni jiwe liko tumbo. Tunakutana na mambo ya ajabu sana sana. Na ninatamani watu wamtafute Mungu maadamu anapatikana.
Amen. Amen.
Ndio maana na nikianza tangu asubuhi, yani sisikia hata kupumzika, labda watu wajiishie wenyewe. Ya watu wengi wamefungwa, wanahitaji kufunguliwa. Okay. Na wakasema mikono yake imekufa ganzi. Yani hapo ni uchumi wameshikilia. Unajua kuna tu ishara ishara kwenye mwili, ukituona tuna tafsiri kubwa sana. Wewe unaona hivi kwa sijui ni kwa sababu ya baridi, mbona mikono inakufa ganzi namna hii? Fanya check up. Sasa nikasema huyu lazima apakate.
Nikasema atapakataje wakati mume tumemzuia.
Wakana tumemzuia. Kwani shida? Tukamuita huyo mume njoo. Unajua kuna vifungo vya aina nyingi. Ukoo wao walisema hawaolewi wote, yaani ndugu zake hawaolewi. Kumbe ni maagano ambayo yamekaa katika familia. Lakini Mungu ni mwaminifu, watu wanafunguliwa.
Amen, amen.
Amen.
Basi nafikiri ni muda mzuri kabisa wa kwenda kwenye kitabu cha Ufunuo.
Yeah. Tuingie moja kwa moja kwenye kitabu cha Ufunuo, alafu pia wenye maswali yanayohusiana na Ufunuo wataendelea kutuma. Nitatoa dakika kadhaa kidogo kwa ajili ya kujibu maswali yao.
Amen, amen. Jana mlianza Ufunuo 13, mlisoma mstari wa kwanza na wa pili.
Ya mstari wa kwanza na wa pili, na nikaahidi kwamba huu mstari ni kama tuliposema Mwanzo 1 na 2 kwenda 2, kuna mambo mengi sana pale. Hapo unaweza ukaona kamstari kamoja tu, lakini kana vitu vingi.
Kakao kana vitu vingi. Okay.
Kwa hiyo leo tutacheza tu hapo hapo 1 na 2, pana siri kubwa sana.
Okay, na mbili. Haleluya. Basi nitasoma Ufunuo 13 ule mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Mstari wa pili, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Unaona sasa hapa anasema kisha nikaona mnyama. Jana tulizungumza tukasema ukiona mnyama akitoka katika bahari.
Ndio.
Kumbuka tulipokuwa tunazungumza mambo ya crystal clear.
Ya bahari ya kioo.
Bahari ya kioo. Bahari ya kioo ni watakatifu, kundi la watakatifu waliopendeza, yani mavazi yao yanameremeta kama bilauri.
Yanang'aa. Amen.
Unaona?
Amen.
Sasa hapa tunaona mnyama katika bahari. Unaona?
Ndio.
Akitoka katika bahari. Sasa bahari ni kundi la watu.
Ndio.
Sasa kutoka katikati ya wanadamu atatokea mtu. Tunapozungumzia habari za mnyama ina maana kubwa. Mnyama ni system, mifumo ya hii dunia.
Anaweza kawa ni waziri, anaweza kawa ni rais,
Ni mtu ambaye atakuwa na mamlaka.
mtu ambaye atakuwa na mamlaka katika mfumo wa serikali fulani. Kwa watu wakiona tu mnyama,
Tusianze kuona mnyama, tuone ni mtu,
na wanapokutajia aina ya huyo mnyama ni karakta, ni tabia za yule rais.
tabia atakazokuwa nazo huyo mnyama. Okay.
Unaona?
Amen.
Hapo unaweza kuona mnyama ni rais ambaye ameletwa kwa nguvu za kuzimu.
Na tabia zake ndo hizo.
Nakumbuka basi, kumbe na Mungu anaweza katuinulia rais ambaye ana tabia za kiungu.
Kiungu. Amen.
Unaona?
Amen.
Kwa hiyo utamtambua kutokana na karakta alizonazo.
Tabia.
No, ndio hapa nasema nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10. Pembe ni mamlaka. Sasa tunapozungumzia mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7, tumkumbuke kuna mmoja ana vichwa 7, yule joka alikuwa na vichwa 7. Sasa hizi pembe 10 na vichwa 7, vichwa 7 ni mamlaka, yani falme, empire 7 ambazo zilikuwepo. Sasa hii tunazungumza past. Lile joka vichwa vile 7 ni empire. Tunapozungumza empire tuseme falme, falme.
Ufalme.
Zamani dunia ilitawaliwa, yani mtawala akisimama alikuwa anatawala dunia nzima, yani ndio dunia nzima mtawala ni mmoja, anamiliki vitawala vyote hivi.
Okay.
Sasa mwanzoni Israeli ndio ilikuwa na nguvu. Jana nilielezea kidogo, yule mfalme Daudi alikuwa ni mfalme mkubwa sana, alisifika karibu kila mahali. Sasa akakamata Suleiman. Suleimani akawa ni kama anatawala karibu dunia nzima. Mfalme Suleiman. Uliona mpaka malkia wa Sheba alikwenda toka Ethiopia, yani kutoka Afrika walienda kule.
Alienda. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ilionekana kwamba Israeli ndio ina utawala mkubwa na uliotukuka dunia nzima.
Amen.
Lakini ikatokea alipokufa Suleiman, na kwa sababu ya lile kosa la Daudi alilolifanya, Mungu akasema nilikuwa na mpango mkubwa sana juu yako, lakini nitararua ufalme.
Suleiman. Rarua ufalme wako, ila si wakati wako.
Kwa sababu si wakati huyu mtoto tayari nilishaahidi kwamba utawala wake utakuwa wa namna ya tofauti, wa amani. Kwa hiyo kwenye utawala wake napo sitaingilia, ila ule wa tatu.
Wa mtoto wake Suleiman.
Kwa hiyo kuna kombora linaweza likaachiwa kutoka kizazi kile likaja likakupata huwa kizazi chako.
Unaanza kuona hivi, kwa nini mimi?
Kwa nini?
Kumbe fuatilia.
Ya basi kweli baada ya Suleimani kufa zikatokea Israeli ikagawanyika mara mbili. Ikawa yani wale si Israeli ni yalikuwa kabila 12 zikagawanyika, kabila 10 zikajitenga zikaitwa Israeli na kabila 2 zikaitwa Yuda.
Ndio. Yuda.
Unaona? Na Yesu ametoka kwenye kabila la Yuda au Wayahudi.
Yuda.
Sasa ndio maana nakwambia wokovu watoka kwa Wayahudi na usio kwa Wasamaria.
Amen.
Maana kupitia Yuda ndio Yesu alizaliwa. Sasa hapo wakati inaendelea hiyo Israeli sasa baada ya kugawanyika, taifa la Syria lilikuja likachukua Israeli likawapeleka utumwani. Ukisikia Waashuru ni Syria, ikawapeleka utumwani. Ndio tunawakuta wakina Danieli, wakina Abednego, wakina Shadrach.
Wako utumwani.
Sasa pale taifa likapigwa. Siwezi kuelezea kiundani sana, lakini kwa ujumla Israeli ikafutika. Upande mwingine ndio wakajichanganya, wakaitwa Wasamaria. Yaani wale Waashuru walikuwa wanachukua wanawake wa Kiyahudi wanazaa nao. Kwa hiyo ikatokea me half caste pale, ndio wanaitwa Wasamaria. Maana hatuchangamani. Sasa pure Wayahudi ni hawa
Ilibaki kwenye hizi kabila mbili.
kwenye hizi kabila mbili ndio pure Wayahudi, lakini hawa wengine wali changanyikana, unaona.
Changanyikana.
Ndio maana mpaka Wamasai wanasemaga ni Wayahudi. Kwa hiyo tunaweza kusema Wasamaria basi.
Sawa.
Lakini pure iko kwa wale Wayahudi.
Kwenye zile kabila mbili kule Yuda.
Sasa ndio wakawepo hapo wakina Danieli. Sasa Tangu hapo taifa la Israeli lilipotea. Mpaka Yesu anazaliwa taifa la Israeli halipo. Wako utumwani. Walirudi kwenye nchi yao, lakini bado wakawa chini ya mamlaka.
Mm.
Ukisikia pale tukajenge ukuta, sijui wakina Ezra, wakina nani wote, yani ni kwamba Israeli kabaki tu kuhangaika, haina taifa lao kwamba wawe na mtawala wao mpaka mwaka 1948.
Mm. Mm.
Unaona hiyo?
Mhm.
Kutoka hapo walipochukuliwa utumwani ilikuwa ni kama mwaka 721.
Walichukuliwa utumwani.
Nakumbuka kipindi kile miaka ilikuwa inatoka mbele kurudi nyuma kabla ya Kristo.
Mm. 721.
721. Sasa unarudi unaenda ukuja mpaka sifuri.
Unafika sifuri, unaanza moja mpaka 22.
Unaanza moja, Yesu anazaliwa mpaka tena 1948.
48.
Huo muda wote wako, yani sio wako utumwani, wako kwenye taifa lao, lakini hawana mamlaka.
Wako utumwani. Mm. Okay.
Taifa kama taifa halipo.
Mm.
Unaona, limesambaratishwa. Sasa wakati huo unaitwa wakati wa mataifa. Wakati wa mataifa kuna sasa mamlaka zilizokuwa zimeinuka.
Okay.
Unaona, na hizo mamlaka ndio unasikia hapa vichwa saba, mamlaka saba.
Ndo hizo mamlaka.
Kwa hiyo hata kabla hazijatokea, yani mambo ya Mungu ya ajabu sana. Kuna mfalme mmoja yani alitajwa mpaka na jina, hata hajazaliwa.
Wala hajaonekana.
Wale manabii walivyokuwa wakali, ni kati ya Yeremia na Isaya.
Mm.
Isaya alimtaja yule mfalme ambaye aliwarudisha, aliwapa pesa wakina Ezra wakajenge ukuta. Kwa nani? Nani? Nimemsahau kidogo. Aliwapa wakina Ezra wakajenge ukuta. Alipewa jina, lilitamkwa jina hata hajazaliwa, lakini kweli akazaliwa, akaja kuwa mfalme na akafanya hicho kitu cha kuwapa mamlaka.
Mm.
Sasa hayo ndio unasikia mnyama joka mwenye vichwa saba.
Mm.
Israeli ni taifa la Mungu. Sasa hizi mamlaka saba ni joka.
Mhm.
Unaona, joka lenye mamlaka saba.
Maanake hizo falme
Yani falme saba zilipita. Ufalme wa kwanza ndio unaitwa Babylon.
Babeli.
Ehe, ambao sasa ndio akina Daniel walikuwepo huko. Na huo tunaenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Danieli. Tunaona Danieli mlango wa pili. Ninaelezea hivi vichwa vya huyu nyoka mwenye vichwa saba.
Hivyo vichwa saba.
Kwanza turudi kidogo kitabu cha Ufunuo 12. Tumuone yule joka. Anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Mm.
Tulisema mwanamke ni nani? Taifa la Israeli.
Israeli.
Yule joka, unaona huyo mwanamke amebeba mtoto.
Mm.
Sasa ni kwamba taifa la Israeli ndio ilijulikana kwamba mtoto atazaliwa hapa. Kwa hiyo hata kabla mtoto hajazaliwa, tangu kwenye bustani ya Eden, Mungu aliposema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, Shetani aliliwinda taifa la Israeli.
Mm. Mm.
Alijua ndio huyo mwanamke ambaye atatoa huyo mtoto wa kumponda kichwa, akaanza kumuinda.
Akaanza kumwinda.
Ndio maana taifa la Israeli linaanza kuwindwa.
Amen.
Anasema naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara mbinguni. Naona, natazama joka jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba.
Mm. 7, 10, 7.
Unaona, tunaposema vilemba ni mamlaka, yani wafalme.
Mm. Mhm.
Vichwa saba sasa, vichwa saba na pembe 10 tutaviona tunapoendelea kuangalia.
Mm.
Hivyo vichwa saba ndio hizi mamlaka saba ambazo zilikuwa ikuwepo, unaona, za mataifa kutawala.
Ambazo ziliwahi kuwepo. Ndio.
Najua sasa hivi kinachotawala ni nini? Ni kanisa ulimwenguni. Katika ulimwengu wa roho, wamiliki wa ulimwengu ni taifa. Sasa hebu turudi, ni kanisa. Turudi kwenye Danieli mlango wa pili.
Ukitaka kuvifuatilia vizuri hivi vitu, Danieli mlango wa 2 na Danieli mlango wa 7, vyote vinaendana na haya tunayoyasoma saizi.
Okay. Danieli 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe.
Anasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake
Mm.
Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Mhm. Mm. Mm.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Mm.
Basi wakaingia wakasimama mbele za mfalme.
Mm.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Basi kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Mhm.
Mstari wa 7, wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka.
Mm.
Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu. Hata zamani zitakapobadilika, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa wachawi wala kwa Mkaldayo.
Mm. Mm. Hebu hapo kidogo tupoze.
Amen.
Unajua hapa inazungumza hawa Wakaldayo, tunaweza tukalinganisha wachawi, wapiga ramli. Wengi wanafikiri hii jambo ngoja lilipeleke kwa mganga, lakini tayari lishaonyeshwa kwamba siri za ulimwengu huu ziko mikononi mwa Mungu.
Amen. Amen.
Shetani yani wa kuibaiba, kuangalia, kuchunguza chunguza data huku na kule, lakini hili jambo lilishindikana kwa wote na mfalme alioteshwa. Sasa Nebukadneza ndio alikuwa mtawala wa kwanza wa hizo mamlaka. Tungesema katika vile vichwa saba vya nyoka ndio kilikuwa kichwa namba 1, Nebukadneza.
Nebukadneza.
Utawala wa mataifa, Nebukadneza ndiye aliyekuwa wa kwanza.
Amen.
Sasa hebu tuiangalie hiyo ndoto yake aliyoiota ilikuwaje. Tuanzie 20 na anza hapa mbele 28.
Mstari wa 28, kumbuka ni kitabu cha Danieli 2. Ule mstari wa 28 anasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Unaona eh? Mungu amemfunulia Nebukadneza mambo. Sasa tunaona hapa ni mtu wa mataifa tu, lakini kafunulia mambo yatakayokuwa siku za mwisho, lakini anayemfunulia mafumbo Danieli.
Lakini kafunuliwa. Ni Danieli. Amen. Na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Anaanza kwanza kumkumbusha ndoto. Mfalme wa
Ilikuwa homework ya hatari.
mstari wa 29. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa, halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Hebu kwanza anaanza tu situation aliyokuwa naye. Ndio maana unakuta mtu anaota ndoto anasema, naona ni mawazo tu niliyokuwa nayo. Huyu Nebukadneza alikuwa anawaza. Unajua alikuwa ni mtawala, anamiliki dunia nzima na ni mbabe. Uone hapa kwamba hujaniambia nimeota nini?
Iko amri moja.
Amri moja. Kwa hiyo alikuwa anatawala dunia nzima Nebukadneza. Unaona hiyo? Na sasa akawa anawaza hivi, hii mamlaka mpaka lini?
Unajua unafika mahali na itakuwaje huko mbele?
Na itakuwaje huko mbele?
Yaani yakaingia tu mawazo kiundani. Ni sawa sawa unaanza kuwaza, hivi maisha hii nitakaa mpaka lini? Huu maskini mpaka lini? Yaani kuna sasa unakuta unawaza hali unayopitia kwa undani sana.
Yeah.
Alafu umelala usiku unaota huko kijijini.
Maanake kumbe kile ulichokuwa unakiwaza Mungu amekufunulia sasa.
Majibu yake ndio. Sasa ndio hapo kuna mwingine ameota, najua ameota hata haikumbuki hata ndoto. Sasa ndio mambo ya Nebukadneza. Sasa huwa nampenda sana Nebukadneza kwamba aliifuatilia ndoto yake.
Ajue ilikuwa ni nini.
Hata ndio nilikuwa ni kwa fujo.
Lakini alifuatilia.
Alifuatilia.
Mstari wa 29 anasema, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako, kitandani pako, ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakavyokuwa.
Yes.
Mstari wa 30, lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Mstari wa
Kwa hiyo mawazo mengi tunayoyawaza Mungu huwa anafunua.
ndio yanayopelekea ndoto.
Usije ukaleta ndoto ukasema alikuwa ni mawazo yangu na nilimuwaza sana fulani.
Wengine wanasema nilikuwa nimeshiba
Sasa pamoja na kushiba, pamoja na shughuli nyingi, pamoja na mawazo uliokuwa unawaza, Mungu ana majibu.
ya hayo uliokuwa unawaza.
Kuna maswali unajiuliza huna majibu, hujui chanzo ni nini. Sasa tukijua siri hii ya kwamba kumbe Mungu huwa anaongea na watu kupitia ndoto, itatufanya tuwe makini sana na ndoto tunazoota. Na kama unaota ndoto uzikumbuki, utafanya bidii kwamba Mungu, haya macho yana shida. Nilikuwa namwombea mama mmoja juzi, anambia siku hizi sioti tena ndoto. Wakasema tumekamata macho, kwa nini anatuumbua kila siku?
Okay.
Anatuona mambo yetu yote, tukiwa tunapanga tu jambo, yeye ameshatuona. Anaomba kwa kulenga shabaha. Unaona?
Anawatandika
Anatulenga, si tunajiandaa tu. Usifikiri vile vituko unavyoviona ni kitu cha kawaida. Wenzako wameumbuka. Lengo la mchawi aje amalize shughuli zako, wewe ujikute tu ni vichoni. Ujikute tu unakimbizwa hospitali, pressure na nini, unaendelea tu. Haelewi. Ni kama mama mmoja aliota anachoma sindano, hiyo amepelekwa hospitali anachoma sindano, alafu daktari analamba damu pale. Kumbe wanamuingizia pressure. Sasa huyu angeamka tu asubuhi anajikuta mwili tu haufaifai, anaenda kupima hospitali anakuta pressure.
pressure.
Sasa shetani hakutaka aone kile kitendo, lakini Mungu akafunua.
Akamfunulia.
Yeah.
Haleluya. Mstari wa 31, wewe e mfalme uliona na tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. 32, sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. 33, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. 34, nao ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo lile jiwe likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likavunjika vipande vipande. Niendelee.
Endelea.
35, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepeta wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote.
Hii Danieli aliona ni kama tunaona ni sanamu. Ni kwenye ndoto unaweza kuona vituko vya ajabu kweli, lakini vina tafsiri. Hapa aliiona hiyo sanamu kuanzia kichwani mpaka miguuni, ni kwamba ni falme za yani empire ambazo zitatawala duniani.
Duniani.
Ikaonekana kichwa cha dhahabu. Sasa ndipo anaanza kutafsiri Danieli. Unaona kwamba ufalme utakuwaje? Hebu 36 pale.
Anasema hii ndio ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. 37. Wewe e mfalme, mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu
Hebu cheki Nebukadneza na fujo zake zote Mungu amempa.
na ubabe wake wote. Amen.
Kwa hiyo hakuna mamlaka ambayo haijawekwa na Mungu.
Amen.
Mungu ameiweka kwa makusudi, kwa muda maalum.
Kwa muda maalum. 38. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, nawe amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Yeah. Kwa hiyo anamwambia wewe sasa, si umeliona sanamu, wewe ndio kichwa cha dhahabu sasa.
Ndio kile kichwa cha dhahabu. Alafu 39, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. 40, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. 41, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vile vya zile nyayo na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. 43. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini
Hapo kwa mbegu za wanadamu kuna siri kubwa sana. Ndiyo mambo haya, teknolojia hii iliyoko sasa hivi. Sasa okay, kwa hiyo kwanza zile falme, tuseme ufalme wa mwisho ndio hali iliyoko hapa dunia. Hakuna mtu anayetawala dunia nzima sasa. Si kila nchi iko kivyake, ina rais wake, ila kuna wababe na kuna wengine wadhaifu.
ina rais wake. Wadhaifu.
Unaona, ndio utakuta wengine wakina Marekani, wakina nani, wengine wadhaifu.
Yes.
Na katika hapa kuchanganya, yani mbegu za wanadamu zitachanganywa. Kuna mchezo wa kuchezea DNA hapa. Huu mchezo shetani aliufanya mara ya kwanza kwa kutumia wale wanefili, Mungu akapiga kwa ile gharika ya Nuhu.
Okay.
Lakini sasa ndio maana watu haya mambo ya corona yalipoanza na nini na nini, sijui RNA, sijui nini, ili neno linahusu hiyo mbegu za wanadamu kuchezewa.
Okay.
Nilikuwa Marekani, kuna vituko vya ajabu.
Okay.
Siku hizi panya anaweza kawekewa sikio la mwanadamu. Unaona, kuna mambo ya genetic haya, wanachezea sana genetic. Matunda ukuti tena yana mbegu, hayatumii mbegu tena. Unaweza ukakuta tunda tu halina hata mbegu moja, na tamu kweli. Sijui yani mambo ya genetics.
Wanaharibu haribu.
Haribu haribu.
Wanavuruga ule mpango wa kwanza.
Tayari Daniel alishaona. Unaona? Hebu endelea kusoma.
Nianzie hapo 43. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. 44. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Hapo sasa ndio unaitwa ufalme wa Yesu utakao kuvunja vunja vipande vipande hizo nani zote, na utasimama milele na milele. Ndio maana kuzaliwa kwa Yesu kuliwachanganya akili.
Amen.
Unaona, alikuwa anakuja mfalme. Sasa hivi kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba tayari hizo falme mpaka kwenye vidole zimeshatokea, lakini Yesu ndipo akazaliwa.
Mm. Amen.
Ufalme wa mwisho kati ya hivi vichwa saba, labda naweza nikataja kile kichwa cha dhahabu ndio tumeona ni Babeli, Babylon, ufalme wa Babylon ambao uliwatawala wa Israeli.
Mm. Mm.
Alafu ufalme wa pili ni Wamedi na Wajemi, nao ulitawala kipindi hicho wakiwa utumwani.
Mm.
Ikaja ufalme mwingine unaitwa Ugiriki, Wagiriki.
Mhm.
Ukisikia katika historia kuna huyu anaitwa Alexander the Great. Yule ndio tuseme alijaribu kupanua dunia ionekane ikoje. Maana alipiga akaja mpaka India huku, akashuka mpaka Misri huku, yani alikamata eneo kubwa na alikuwa hazuiliki.
Mm.
Sasa ukiangalia katika Danieli 7 utakuta ni wanyama wanaonekana karakta zao.
Mm.
Huyu alikuwa kama simba, huyu alikuwa kama leopard, chui, huyu alikuwa kama dubu. Ni sifa za zile mamlaka zilizokuwa zinatawala kipindi hicho. Ya alafu kuna baada ya Ugiriki ndio unakuja Rumi. Utawala wa Rumi ndio ambapo Yesu alizaliwa. Unaona?
Mhm.
Utawala wa Rumi ndio ambapo Yesu alizaliwa. Na hizo zote zilikuwepo kibinadamu kabisa, lakini kwenye ulimwengu wa roho linaonekana ni sanamu. Kwenye ulimwengu wa roho yanaonekana ni wanyama. Kwenye ulimwengu wa roho ni joka na vichwa vyake. Kwa hiyo ule mamlaka ilikuwa inasimama pale kwa kusudi fulani, kwa ajenda fulani ya shetani. Ndio maana unaona wakati huo wa Rumi, si ndio Herode alisimama kwanza kuinda watoto?
Mm.
Ni lile joka linaendelea kumwinda mtoto. Unaona?
Mm.
Lakini kibinadamu ni wafalme, wana taito zao, wana mamlaka zao. Ni kitu ambacho mpaka sasa hivi utawala ambao uligawanyika sasa. Nasema utawala wa Rumi ulikuja baada ya Alexander the Great kufa, tena aliuawa kwa mbu tu. Pamoja na mikwala yote aliyokuwa nayo,
Aliuawa?
mbu ndio alimmaliza. Aliuawa na malaria. Lakini alikuwa anaenda, naita leopard, ni hakuna mahali alikuwa anazuilika. Unaona? Alikuwa anapiga kila kona. Sasa alikuwa na wenzake watatu. Yeye wenzake watatu ambao walikuwa wanashirikiana naye kwenye vita. Sasa alipokufa mmoja, wakagawana maeneo. Sasa walipogawana maeneo wakaanza kugombana wenyewe. Baadaye wakagawanyika. Huyu mmoja watatu akaishia, hawa wawili wakabaki, ndio miguu miwili sasa. Alafu kwenye hii miguu miwili tunashuka mpaka kwenye vidole. Vidole si viko 10 vya miguu.
Mm.
Sasa ndio dola ya Rumi ikagawanyika mara mbili, na hiyo mara mbili tena ikagawanyika ikawa 10. Ndio ukisikia mataifa ya Ulaya 10. Unaona?
Mm.
Mataifa ya Umoja wa Ulaya 10 ambayo yametokea huko mwishoni. Sasa kiundani zaidi tutaangalia, nilikuwa najaribu tu kukupa ile nyoka vichwa saba jinsi vilivyotokea mpaka kufikia huko. Bwana asifiwe. Naona kwa leo tumeona pale mnyama ni nani. Mnyama ni mifumo inayoundwa na shetani ili kumiliki watu. Ni mamlaka ambazo shetani ndio anatawala, yani Mungu hajulikani, lakini aliyeruhusu iwe ni Mungu. Unaona?
Amen.
Shetani anapewa kumiliki, anapewa kutawala kwa kipindi hicho. Unaona? Kwa hiyo mnyama, unapoona mnyama ni utendaji wa shetani kupitia watu. Yaani ni shetani, ni watu wanatawala, lakini ndani yao iko roho ya shetani.
Wamevaliwa na shetani.
Ndio maana kuna wakati mwingine Yesu alikwambia nyinyi majoka, wana wa majoka. Ndio kwa nini alikwambia wana wa majoka? Yaani anamuona mtu kabisa huyu ndani yake sio yeye anayefanya kazi, kuna lijoka ila limeamua kumvaa, linamtumia.
Huo ndio ulimwengu wa roho jinsi ulivyo.
Amen. Imekuwa Bible study nzuri kwelikweli, msikilizaji, na nikusihi tu tuendelee kufuatilia hapa na maswali nayaona, lakini pia kesho nayo ni siku, hebu utatuwasilishia tena kwa siku ya kesho.
Yeah.
Yes, mtumishi, time yetu imekimbia kweli, tuweze kuhitimisha
Kwa upana zaidi unaweza ukasoma Danieli 7. Ni hiki hiki kinaelezewa, ila kimeletwa kwa sifa za wale wanyama, sifa za kila ufalme.
kwa namna nyingine,
Huu ufalme wa Ugiriki ulikuwaje? Wa Uajemi ulikuwaje? Wa Babylon ulikuwaje? Ya Warumi ulikuwaje? Kwa hiyo vitu kama hivyo
Amen.
nafikiri tutaviweka vizuri katika wiki ijayo. Eti wiki ijayo kesho. Na tumeona kakipengele kale 1, 2 hiyo yale majoka, tukaona na zile pembe 10. Ndio hivyo sasa vidole 10 ambavyo tumeviona pale mwishoni. Kwa hiyo mambo haya yameelezewa kama mavitu ya kutisha, lakini kwenye maisha tulionayo ni vitu vya kawaida tunavyoviona kila siku na vinatangazwa kwenye taarifa habari, tunavisikia. Kwa hiyo ukivitoa vitu rohoni kuvileta mwilini, lazima uwe na ufunuo wa kiroho, ujue kabisa huyu ninayeongea naye ni joka, sio mtu.
Amen. Amen.
Yeah.
Mtumishi, karibu tuweze kuhitimisha.
Okay. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya hii kitabu na kwa ajili yako wewe ambaye unamtafuta Mungu na unatamani akufungue kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi tunayaona rohoni kukoje na mwilini kukoje.
Amen.
Hebu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamekuwa wakisikia, wanazidi kufahamu ulimwengu wa roho jinsi ulivyo. Wana kiu ya kukujua, wana kiu ya kusikia kutoka kwako. Endelea kujifunua kwao zaidi na zaidi Bwana. Hatuna maelezo ya kutosha kueleza, lakini Roho Mtakatifu utaendelea kumfunulia kila mmoja ili aujue vizuri ulimwengu wa roho na atoke kwenye hali ya kuonewa na shetani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen, amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu na msikilizaji wa Shalom FM. Tumefikia tamati ya kipindi cha Kaa Uweponi na mishonari Asajile Masika. Naitwa Zaki Simbaya.